Ya mlipuko wa virusi hivyo, shirika la fedha duniani IMF lilitahadharisha kuwepo na uchumi tete duniani na kuonya kuwa kutatokea madhara na hata ukuaji wa uchumi kudorora endapo mojawapo ya madhara hayo yatajitokeza. Wanauchumi wameonya kuwa virusi vya korona vinaweza kusababisha madhara ya kiuchumi, hususan baada ya kubaini kuwa maambukizi ya virusi hivyo yanazidi kuonea kila siku, ingawaje jitihada za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 zimekuwa zikifanyika tangu mlipuko huo utokee nchini China Disemba mwaka jana. Kufikia mwezi Januari, mitambo ya uzalishaji ilifungwa kufanya kazi nchini China na miji yote kuwekwa chini ya karantini. Saudi Arabia imezuia mahujaji kwenda mji wa Maka na Madina kwa shughuli za kidini kwa hofu ya maambukizi ya virusi hivyo kama ilivyotokea katika maonyesho ya magari mjini Geneva. Nayo michezo ya soka nchini Italia, ambayo ni kitovu cha maambukizi ya virusi hivyo barani Ulaya, inachezwa bila watazamaji na kuleta wasiwasi kuhusu kuwepo kwa michezo ya Olympic ya Tokyo inayotarajiwa kufunguliwa mwezi Julai mwaka huu. Jumla ya watu 83,670 wameambukizwa virusi vya korona duniani kote na watu 2865 wamekufa kwa mujibu wa taarifa rasmi zilizotolewa. Kufuatia kasi ya maambukizi hayo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa kauli ya kuondoa hofu ya maambukizi hayo, bali kujiandaa kikamilifu kukabiliana na ugonjwa huo wa COVID-19.
Today, the World Health Organization raised the risk
Leo Shirika la Afya Duniani limepandisha makisio yake kuhusu ugonjwa wa COVID-19 kuwa katika kiwango cha juu duniani. Tunashuhudia matukio ya ugonjwa huo katika nchi mpya, ikiwa sasa pia katika bara la Afrika. Huu si wakati wa taharuki, bali ni wakati wa kujiandaa kikamilifu.
time to be prepared, fully prepared.